RayVanny ameachia video ya wimbo wake ambao unaitwa Kelebe. Huu ni wimbo namba 4 ambao unapatikana kwenye albamu yake ya Sound from Africa, na ni miongoni mwa ngoma ambazo tulizungumza siku ya uchambuzi hapa kwamba inaweza kafanya vizuri sana pale ambapo itatoka video, ukielewa kwamba ni ngoma fulani ya kucheza ama kuchezeka na vitu kama hivyo. Sasa tayari wameshafanikiwa kufanya video na INNOSS-B ambaye amewasili Tanzania hivi karibuni. Nakumbuka tu tulienda kumpokea pale airport na wakaeleza kwamba kikubwa ambacho kimemleta hapa ni kushiriki kwenye video hii ya Kelebe, lakini pia kushiriki kwenye album ya Diamond Platnumz ambayo itatoka mwaka huu. Na video hii ipo kwenye YouTube channel ya RayVanny, inakimbia sana kiukweli kwa maana ya kupata namba kubwa ya watazamaji. Ukielewa pengine wengi walikuwa wanasubiri video hii mpya kutoka kwa RayVanny, kama yeye mwenyewe ambavyo amekuwa akitease kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba it's gonna be a movie, itakuja kuwa kama movie, au sio? Naweza kusema ni dance video kwa sababu kikubwa ambacho kimeonekana humu ndani ni kucheza zaidi kama wimbo wenyewe ambavyo ulivyo. RayVanny na INNOSS-B wamewekeza zaidi katika kucheza na kuna dancers wengi sana ambao wametumika humu ndani, karibia sini zote isipokuwa sini chache ambazo wameonekana RayVanny na INNOSS-B. Sini karibia zote wametumia dancers wengi sana. Kwa mfano tu mwanzoni video hii inaanza, wanaonekana wapo kwenye machimbo. Nadhani haya ni machimbo ambayo Baba Levo na Diamond Platnumz waliyatumia kwenye ile ngoma ya Shusha, au sio? Na hapo kuna gari ambayo inaonekana kama imewekwa ngao mbele hivi, alafu imefungwa bendera na RayVanny na INNOSS-B wako juu ya hayo magari, alafu baadaye wanaonekana wameshuka chini wanacheza na hao dancers. Kuna vitu vingi hapo, naona kuna moto umewekwa kwenye pipa nini, just to kutengeneza mazingira fulani ya utofauti. Unafahamu scenes kama hizi zimezoeleka kuonekana kwenye movie. Nafikiri ndio kile ambacho RayVanny alikuwa akisema kwamba it's gonna be a movie, kwa maana kwamba baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika humu kama movie fulani hivi, au sio? Na mwanzoni hapo anaonekana RayVanny akiwa na INNOSS-B wanacheza, alafu nyuma kule kuna dancers ambao kwa haraka haraka ukiwahesabu wanafika karibia 30 hivi. RayVanny na INNOSS wakiwa wamevaa suruali fulani pana hivi na juu wamevaa kitu kama vipande vya gunia hivi. Ukiangalia kwa haraka haraka ni ubunifu tu nadhani ambao wameamua kuutumia. Na video hii naweza nikasema naiweka katika kundi la concept videos kwa sababu zipo aina nyingi za videos. Kuna aina ya performance videos. Hapa kwenye performance videos ni aina ile ya video ambayo unakuta msanii labda anatumbuiza, yani video inafanyika lakini unamuona msanii yuko kwenye jukwaa anatumbuiza mbele ya watu, ama kuna ile unakuta msanii yuko na bendi yake alafu wanapiga na vitu kama hivyo. Mfano mzuri wa performance videos, kuna ngoma inaitwa Leave the Door Open ambayo yuko Bruno Mars, Anderson pamoja na Silk Sonic. Ukiangalia hiyo video basi utaelewa nini nakimaanisha. Huo ndio mfano mzuri sasa wa performance videos. Lakini pia kuna aina nyingine kama narrative music videos. Hii ni aina ya video ambayo inakuwa na story, yani video fulani kama movie, unaona, na inakuwa inaeleweka kabisa. Kuna aina nyingine lyric videos. Hapa ni zile video ambazo unakuta mistari ama lyrics zinakuwa zinapita zinaonekana tu kwenye video, ila sio msanii na vitu kama hivyo, au sio? So kwa hii ya RayVanny naweza nikasema naiweka katika kundi la concept video, ambapo hapa ni director mwenyewe anakuwa na uwanja mpana sasa wa kufunguka, a create kitu gani ambacho kitaweza kupendezesha video na vitu vingine kama hivyo. That's why anasema kwamba kwenye video hii ya RayVanny na INNOSS-B Kelebe nimeweka katika kundi hili la concept videos kwa sababu director Ken alichokifanya humu ndani ni kuwaruhusu ama kuwaacha wao wacheze tu zaidi na kutengeneza matukio mbalimbali. Kama mwanzoni hapo unaona kuna mapikipiki na nini ambayo yataweza kuinogesha hiyo video, au sio? Kwa hiyo ni video fulani ambayo kiukweli kali sana, na unaelewa tena INNOSS-B amekuwa ni mzuri sana wa kutengeneza mziki huu wa kuchezeka. Utakumbuka alichokifanya kwenye Yope na Diamond Platnumz, moja ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana na zimekuwa ngumu kuondoka kwenye akili za watu na masikio ya watu mpaka leo. Yope ikipigwa unaona kabisa kuna vibe unaipata, au sio? So ndio hicho kitu ambacho nakiona pia kitatokea kwenye Kelebe. Unajua ngoma ikitoka audio mara nyingi inaweza isiwe na impact kubwa, lakini video inavyokuja watu wanapata hata idea inachezwaje na nini. Kwa hiyo nadhani hata hii Kelebe baada ya video kutoka itafanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa imepata audio peke yake. Na kuna scene moja kali sana humu ndani ambayo inamuonyesha RayVanny na INNOSS-B wamevaa suti, alafu tai ndani kuna mashati meupe, wamefungua vifungo vya koti, koti lipo wazi na suruali chini, viatu vyeupe. Ki Michael Jackson fulani hivi na zile kofia ambazo Michael Jackson alizipa umaarufu sana, au sio?
Na wakawa wanavunja kama Michael mwenyewe. Kuna sehemu wimbo kama unasimama hivi, alafu wao unaona wakiwa wanazivunja zile, unaweza ukarudisha mara mbili mara tatu upate kuenjoy. Ni sehemu fulani nzuri sana kiukweli, au sio, ambayo imeweza kupendezesha video hii. Na kwenye verse ya RayVanny kuna sehemu moja anasema toa leso jifute jasho na nini. Wamefanya hivyo kwenye video, kwa maana ya kwamba ilipofika hiyo sehemu wote wametoa leso wakawa wanajifuta jasho. You can see kwamba inaleta vibe fulani hivi kuvutia kwenye video na vitu vingine kama hivyo. Na hicho kipande cha leso kimepigwa kwenye scenes zote, hata pale kwenye machimbo pia kuna sehemu wametoa leso, na scenes zingine zote ambazo wametumia dancers, hiyo leso imeonekana pia. Kwa hiyo kuna namna ya dance fulani amazing ambayo wamejaribu kuionyesha humu ndani RayVanny na INNOSS-B, ambayo naweza kusema kwamba itaipa nguvu zaidi ngoma hii, ukizingatia kwamba Wakongo na masuala ya kucheza ni kama maji na samaki. INNOSS-B hapa ni kama ameletwa nyumbani. Nakumbuka siku tunapofanya uchambuzi wa audio tulisema kwamba INNOSS-B amekuwa anajaribu sana kuwachota wasanii ambao wanamshirikisha kuimba mziki wenye ladha za Kikongo na vitu kama hivyo. Hichi ni kitu kizuri kwa RayVanny ambaye sasa anakwenda kupata namba nyingine kubwa sana ya mashabiki nchini Kongo, ambao of course wamekuwa ni mashabiki wa INNOSS-B na mziki huu ambao INNOSS amekuwa akiufanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukichukua time yako kutazama video hii ya Kelebe, ni miongoni mwa video kali sana, haina mambo mengi, ni same ama locations chache sana ambazo zimetumika. Kitu ambacho kinavutia humu ndani ni namna ambavyo wao wenyewe wamecheza. Kuna style mbalimbali zimeonekana humu ndani za kucheza ambazo naamini wazee wa TikTok na mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakitumia sana kutengeneza clip mbalimbali za kucheza watakuwa na time nzuri ya kujifunza step mbalimbali ambazo RayVanny na INNOSS-B wamezionyesha kwenye video hii ya Kelebe. Na inazidi kupata views nyingi sana kiukweli. Mpaka sasa ninavyozungumza imefikisha lisali moja ikiwa na views 100,000. So kama speed itaendelea hivi, pengine ni video ambayo itapata namba kubwa sana ya views ndani ya muda mfupi. Yeye mwenyewe RayVanny unaona namna ambavyo amekuwa akitease sana kwenye page yake ya Instagram, akiwataka mashabiki zake wakae tayari kwamba it's gonna be a movie na vitu kama hivyo, au vipi? So nategemea pia love ya mashabiki zake ambao wataionyesha kupitia ngoma hii, pengine itaweza kupata namba kubwa ya views kwa muda mfupi sana, au sio? Na ni siku ya Idi, kwa hiyo ni time nzuri ya watu kuendelea kuburudika na Kelebe. Perfect timing wanasema, ingawa wameitumia muda mfupi sana kuishoot. Imagine INNOSS-B amekuja hana hata wiki moja tangu atue hapa Tanzania, lakini tayari video imekwisha kamilika na wamesha edit, imeshapanda kwenye YouTube channel ya RayVanny. Umeitazama? Kama bado hujaitazama, nenda kachukue time yako kuitazama huko kwenye YouTube channel ya kwake RayVanny. Lakini kama umeshaiangalia, nitapenda pia uniambie hapa umeionaje, nini kimekuvutia, umekipenda kipi kwenye video hii ya Kelebe, ngoma namba 4 kutoka kwenye album ya RayVanny Sound from Africa. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.